Tunakushukuru ya Rab kwa tunayoyaona na tusiyoyaona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kushukuriwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni mtawakumbuka. Na hii lugha ya Kiarabu kukumbuka ni mushakala. Ulamaul adab wanasema ukisikia kitu Allah kakinasibisha kwake, kama vile sisi, usifikiri yeye anasahau. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Inaitwa lugha al-mushakala. Katika lugha ya Kiarabu kuna lugha inaitwa mushakala. Kuna mwanamke alimuuliza mumewe, madha natbahu lak, tukupikie nini sasa leo? Mume akasema itbakhuli jubbatan wa qamisa, nipikieni joho na kanzu. Joho na kanzu zinapikwa, lakini mushakala, maana hichi ndo ninachokitaka mimi kwa sasa hivi, for the time being, hakuna haja ya kupika, niletee kanzu na joho. Ndio lughatul mushakala. Sasa anasema udhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Haina maana kwamba Allah anasahau kama tunavyosahau sisi. Washkuruni, ishkuru, amri ya Allah anatoa shukuruni, kuweni waja wenye shukrani. Wallahi alazim, katika anzi zetu tulizonazo kushukuru ni baadhi ya watu, ni baadhi ya jamii. Kuna watu hata uwatendee ihsani kiasi gani, uwafanyie mazuri kiasi gani, waone neema kiasi gani, hawakumbuki kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala, au hata kumshukuru mwanadamu mwenzake aliyemfanyia neema. Huu ni msiba, huu ni msiba mkubwa. Ndio yule mwenye kusema akasema, minan nas man la ya'rifu an yunkir mahma zalamtahu wa minan nas man la ya'rifu an yuhib mahma akramtahu. Kuna miongoni mwa watu hawajui kuchukia hata uwadhulumu kiasi gani, utaona bado wanakupenda, bado wanakufuata, bado wanakuhitaji, bado wanasema nawe vizuri, mpaka mwenyewe unajiuliza, hili halijui kuchukiwa hili, lakini bado anakuwa na wewe tu kila wakati. La ya'rifu an yunkir mahma zalamtahu, umkimbie kiasi chochote bado itakuwa. Wa minan nasi man la ya'rifu an yuhib, na kuna wengine hawajui kupenda, mahma akramta, hata umkirimu kiasi gani, mpe hata roho yako uitoe umpe yeye, hata sema alhamdulillah, hata siku moja nakushukuru, hajui, hafahamu. Mwisho atasema wajinga ndio waliwao. Hakuna vitu kama kushukuru katika ulimwengu. Shukrani ni kitu kikubwa ambacho ni yatima. Watoto wetu hawa watoto wadogo wadogo hawa, basi ni kitu bora sana malezi kwao, kikifundishwa kitu, na miongoni mwa vitu kusema shukran kwa mtu mzima aliyemfanyia kitu au hata kwa mwenzake. Maana tarbia hii inaanza from the grass, kutoka katika chini huko kabisa. So wanapokulia katika jambo, ndio ile nasema alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajar, kusoma au kumfundisha mtoto akiwa mdogo ni kama kulichonga jiwe. Zile hati juu ya jiwe zitabakia dahari na dahari, hazifutiki pale. Kwa sababu gani? Umezichonga katika jiwe. Ndio kupachika mambo kwa watoto wadogo wadogo kama hawa, umri wao inakuwa umesomesha kweli kweli. Sasa watoto wetu, mpe kitu, mfundishe, sema alhamdulillah, sema shukran, sema asante. Angalia wazungu, thank you ndio ilikuwa karibu karibu, chochote utakachofanya. Kwa Kifaransa sema merci, ndio ile ra ile inatamkwa ghain kwa lugha ya Kifaransa, eh? Kwa kusema kinyoteur basi iko karibu kidogo na lugha ya Kiarabu. Lakini watoto wadogo wadogo wanajua ukimfanyia kitu thank you, yes please, no thank you, yes sorry, vitu vyote hivi ni vitu vya Kiislamu. Watoto wetu hawafahamu. Anaweza akamkanyaga mtu hata yuko karibu kumtoa jicho asimwambie sorry. Sio tarbia. Ukimkosea mtu mwambie pole, ukimfanyia jambo sema asante. Kwa mashuleni watoto wafundishwe, madrasa wafundishwe. Hizi ni tarbia za bure kabisa. Unachukua hela kutoka kwa mtu, sema asante, shukran, Unamwombea dua. Ndio tabia za watoto, bali unakulia wewe mpaka unakuwa mtu mzima. Lakini unaweza ukakulia katika tabia hiyo ya kutokujea kusema asante hata ukiwa mtu mzima. Naam. Ukianzia mdogo, innal ghusuna idha qawwamtaha tadalat. Sema innal ghusuna, hakika zile tawi, matawi yale ya mti, idha qawwamtaha, ukiyanyoosha, i'tadalat, utayaona yamekaa sawa sawa. Wala yalinu min ba'diha alkhashabu. Lakini niambie, unataka kunyoosha mbuyu utaweza? Basi mbuyu ndio ushakuwa mtu mzima wewe, eti sasa unafundishwa sema asante. Unaona utumwa. Asante nini? Kule kuna nchi jirani moja, basi ukienda ile siku moja tumeenda kwa shopkeeper, tumetoa hela, tumenunua kitu fulani, basi kukupa ile sema asante. Sasa unauliza, kwani nikakupa bure? Unamwambia asante kitu gani? Sisi tumenunua kwa hela zetu. Yaani hajui hata maneno asante yanamaanisha nini. Utumwa. Kuna watu wanaona shida, wallahi alazim, wanaona matatizo makubwa kusema asante, kusema shukran, kusema afwa, wala haiwezekani. Unamwambia asante ya nini? Basi hata kama yeye kuchukua bure, usema neno zuri tu. Maneno mazuri ni dawa. Basi tuwafundishe watoto. Miongoni mwa tabia njema kabisa ni kusema shukran, afwan, asante, samahani. Maneno haya yametoweka, ndio maana miji imekuwa haina baraka, bali nyumba ni neno ambalo linafaa liwepo kati ya mke na mume, baba na mwanawe, babu na mjukuu wake, jirani na jirani yake. Kitu chochote kitakachokuwa hakikwenda sawa litumike neno hili, na utaona mtu ukimwambia asante amefarijika, ukimwambia samahani amefarijika, ukimwambia sorry anafarijika. Kwa sababu gani? Ni mwanadamu yule, anajua kizuri na kibaya. Na ndio maana Mtume akasema, man la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa la yashkuru llah. Watu ambao hawana tabia ya kuwashukuru wanadamu wenzao, hata Mwenyezi Mungu aliyewaumba hawatomshukuru. Hata Mungu aliowaumba. Unakataa kumshukuru mwanadamu mwenzako, je, Mungu hutomshukuru? Usisema simuoni, sina haja ya kumshukuru. Huyu unayemuona mwanadamu mwenzako, hayo ndio mazoezi ya kuweza kwenda mpaka ukamshukuru Allah jalla jalalu. La yashkuru llaha man la yashkuru nnas, hatomshukuru Allah asiyewashukuru wenzake. Mtume anafundisha anasema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiu, atakayewafanyia wema mlipeni. Waman wa idha lam tukafi idha lam tajidu ma tukafiu, kama hamkuweza kumlipa kitu wema wake, fad'u lahu, muombeeni dua. Na hakuna malipo makubwa kama dua. Mwenyezi Mungu akutengezee, Mwenyezi Mungu akutolee nafasi, Mwenyezi Mungu akupe makhraj. Hizo ni kuonyesha shukrani zako, kuonyesha manake ume appreciate, umefurahia kile ambacho amekifanya kitu chochote. Lakini hata wema waliokuwa wametangulia, yeye sio lazima umfanyie wema aseme asante. Hata ukimfanyie baya, ukimtukana, mwisho anakuambia asante sana. Ndio Sayyidina Umar anasema rahimallahu rajulan ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye amenizawadia aibu zangu. Yani amenitukana, amenisema, hizi ndo aibu zako nakuletea mwenyewe. Sasa Mungu amrehemu mtu huyo kwa sababu amenizawadia aibu zangu. Basi hata kwa watu wabaya walikuwa wakiwatusi, wakiwatukana, pia walikuwa wakiwashukuru, asante. Naam, basi tuwafundishe watoto katika makarim al-akhlaq kusema shukran, afwan, asante, samahani. Haya ni mambo makubwa ambayo yanajenga utu wake na tabia njema aliyotumilizwa nayo kuikamilisha mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Na tabia njema nyinginezo ni tabia ya haya. Alhaya. Alhaya ni tabia njema, lakini tunashindwa kuieleza haya au tunashindwa kuifanyia tatbiki katika maisha yetu. Kuitabiki haya ni kitu gani? Watu wengi hufikiria haya ni ile kutoweza labda kufanya kitu mbele ya watu peke yake tu, inakuwa mujarradul haya.
Nataka tutofautishe kati ya kuona haya na kuona aibu, ni vitu viwili tofauti. Aibu wanaita khajal kwa lugha ya Kiarabu, khajal. Khajal ni tofauti na haya. Haya ni sifa nzuri, na ndio maana alisifika nayo Bwana Mtume Muhammad. Hadithi zinasema kana rasulullahi ashadda nnasi haya, Mtume alikuwa na haya kuliko watu wote. Sasa sisi tunaona haya ni ile kutoweza kufanya jambo. Mtume aliyafanya mangapi na alikuwa na haya hata kuliko mwari, mwanamke ambaye hajaolewa. Mtume saa salam akimzidi kwa tabia za haya. Haya ni tabia tukufu kweli kweli, mpaka Mtume akasema alhayau min aliman, alhayau shu'batun min aliman, haya ni kipande cha imani. Kama imani ni kipande hivi kimekamilika nusu, na nusu yake ni tabia ya haya, lazima kuweko na haya. Ndio katika hadithi yake maarufu Mtume anasema istahu min Allahi haqqal haya, oneni haya Waislamu. Masahaba akasema inna nastahi ya Rasulullah, walhamdulillah, sisi tunaona haya ya Rasulullah, tunashukuru. Mtume akasema laisa dhak, sio kuona haya mnavyofikiria nyie. Maana kuna watu wengine yeye akila ugali tonge lake ni karibu na robo kilo kiganjani, lakini akila na watu analipunguza, inakuwa kwa sababu ameona iko mbele ya watu. Sasa ile anaona aibu. Sasa yeye ufikiri anaona haya, ile sio haya. Kata tonge lako vile vile ulivyozoea. Khajal, khajal ni kitu ambacho kinatokea kuona aibu, lakini haya ni tabia njema. Nasema idha qalla ma'u lwajhi qalla hayauhu fala khaira fi lwajhi in qalla ma'uhu hayauka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li lkarimi hayauhu. Sema idha qalla ma'u lwajhi, yakisha kuwa machache maji ya uso, uso na maji yake, yani haya. Ukisha kuwa huna maji katika uso wako, qalla hayau, haya zitakutoka. Idha qalla ma'u lwajhi qalla hayau wala khaira fi lwajhi in qalla ma'uhu, na uso hauna kheri ukisha kuwa umetoka maji ya haya. Hayauka, haya yako, hayauka, haya yako ihifadhi. Hayauka alaika fahfadhhu, ihifadhi haya yako, yani kuwa na tabia ya haya. Fa innahu, hakika hiyo tabia ya haya, yadullu ala fi'li lkarimi haya, inaonyesha mtu ana vitendo vizuri na vyema na mstaarabu na mtu wa haya. Ndo Mtume akasema idha ma lam tastahi fafal ma shit, kama huna tabia ya haya fanya upendalo, utakuwa unafanya unachotaka kwa sababu huna haya. Lakini ukiwa na haya utaogopa hata kumdhulumu kuku kwa sababu unaona haya. Haya aliyoizungumza Mtume Muhammad akasema antahfadha rasa wa ma hawa, antahfadha rasa wa ma waa, ni kuhifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa, walbatna wa ma hawa, na kuhifadhi tumbo na kilichohifadhiwa na tumbo. Maana ya haya aliyoitafsiri Mtume, isikilizeni. Kuona haya haqa alhaya, ukweli wa kuona haya ni mtu kukontroli kichwa na kilichokusanywa na kichwa. Kichwa kimekusanya nini? Macho, ulimi, masikio, pua, hivi vyote hivi uvikontroli. Sasa kukontroli macho na masikio ni nini? Na mabalaa mengi yanatokana na kuona na kusikia. Kwa hiyo ukihifadhi hivi vitu, huyu ameona haya, ukweli wa kuona haya. Hasa katika mwezi wa Ramadhani, haya ilitakiwa kwanza mpaka mwisho ni kuhifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa, na kuhifadhi tumbo na kilichokusanywa na tumbo. Yani tumbo wanasema ni kuhifadhi usile kitu cha haramu, na mwanamke ahifadhi asiingize mtoto asiyekuwa na baba. Na huku chini ya tumbo kuna vitu vingine vihifadhiwe vile vile. Yote hii ni kuona haya. Ina maana kuona haya sio ile kukata tonge ukawa unalirusha rusha hivi alafu mtu unalifinyanga vizuri ukaona haya mbele za watu. La, haya ni tabia nyingine kabisa, ni katika khuluq ambazo mtu anataka asifiwe nazo. Sasa usione we mtoto usema mi naona haya kusimama Darasani nikatoa mawaidha.